Poa poa.
Kwa majina naitwa Sami. What has happened is that kumekuwa na disaster imetokea hapa hivi. So kuna hii mti iko hapa hivi imeanguka na ikacross barabara yote. So ile Nissan iko pale ilikuja ikapark. So unfortunately, by the time wanasema ni kumaliza shughuli zao, mti ilikuwa ishafanya nini? Ishafikia gari hiyo Nissan. So the advantage ni ati basically Nissan haikuwa imebeba watu. So na venye haikuwa imebeba watu, ilikuwa tu ni dereva na conductor. So venye nilipiga binja mayowe, watu wakuja wasaidie ndio at least hao wasiumie. So conductor venye alisikia hiyo alert yangu akarukia pande ile nyingine ya dirisha. So he was able kusalvage his life. So tukabaki na dereva. Uzuri dereva na yeye tukamchomoa juu hiyo tension ya hiyo mti haikuwa imefika penye alikuwa. But kulikuwa na gari ilikuwa in motion, pickup iko pale, so hiyo ndio yenye ilipatikana ikienda. So the branches zikaangukia hiyo gari pande ya nyuma, so the pickup ikakuwa damaged.
Kuna watu wote wameumia na kwa matatu?
Hakuna mtu yote ameumia, ni magari tu ndio imepata hizo ma dent.
Matatu ilikuwa na abiria?
Matatu iko na abiria.
Na ni wapi hapa kwenye tukio imefanyikia?
Hapa imefanyika hapa West Side Road hapa opposite DND. Barabara ya ukienda Evans Hospital. Yeah.
Na ni shughuli ambayo imekuwa kwa hizi miti ama ungetaka nini ili kuzuia mambo kama haya?
Sasa what we can say is that this thing we have been talking day in day out, The county government wakuje, hii miti imezeeka. Hata ukiangalia vile inakaa imeoza. So kuna hii ingine tena iko hapa next. The only thing that can be done is that wakuja wakate hizi miti kwa sababu zitaleta madhara. Advantage ati imeanguka kwa barabara, ingeanguka kwa hii building ingetuletea shida mingi sana hapa hivi. But the county government should eradicate all these trees. They make sure kwamba zote zimekatwa to avoid and to avert any cases kama hizi, kwa sababu ingekuwa ni mtu alikuwa anapita hapa, ni venye hata mvua tu ndio tuseme watu walikuwa wanajikinga, watu wangekufa, kungekuwa na cases hapa. But we thank God hakuna any injury, hakuna any sort of problem yenye imetokea seriously. So what need to be done is that the county government make sure kwamba wametoa hizi miti. Actually, do you know even my friend alikuwa ameketi hapa last week na kaniambia, "Boss, hii mti itaanguka very soon. Iangalie vile inakaa, itaanguka." And do you know even I've called him right now na kaniambia, "Nilikwambia boss, hiyo mti italeta disaster hapo." But we thank God hakuna any issue imetokea mbaya so far. Yeah.
Tumekuja tu kurespond kwa hii unfortunate incident ambayo imetokea hapa. Kwanza tunakubali mvua ilikuwa kubwa sana, na ilikuwa na upepo na ni natural calamity, na hatuwezi kusema tunalaumu mtu yeyote hapa. Ni kitu imetokea bahati mbaya. Nissan ya Ngata ilikuwa inapita na miti ilikuwa hapa, hizi miti zile za zamani sana. So bahati mbaya I think ile mvua na upepo miti ikaangukia hiyo matatu na another pickup car, lakini tunashukuru Mungu Nissan haikuwa na passengers ndani na dereva pia ametoka bila kuumia. Na hii mvua imekuwa kubwa sana.
Na tumepata cases all over. Hapa Nakuru section 58 tumeunderstand pia maji imejaa kila mahali. Soko yetu ya wakulima pia maji imejaa kila mahali. Huko pande ya chini tumepata ripoti pale Manyani, YMCA maji imeingia kila mahali. So hii issue ni maji ni kubwa, mvua ni kubwa. We need to act kusort mambo ya drainage. It needs a total overhaul. That is the challenge ambayo tuko nayo kwa sasa. But tunashukuru we are here on the ground. Kwa vile kunaenda, tuko na city manager hapa pia na director hapa hivi, wale ambao wanahusika na hii mambo, so they can able ku assess then tujue vile tutafanya. But it's a natural calamity.
Asante sana, mimi naitwa Kiogora Muriithi. Mimi ndio director wa environment katika Nakuru City. Na hivi tumekuwa na janga ya mti ambaye imeweza kuanguka hapa na ikaweza kuangukia magari kama yanapita. Lakini kitu ambaye imefanyika hii leo, kumekuwa na mvua kubwa sana. Na hii mvua ndio imekuwa na upepo mwingi sana. Sasa katika hiyo hali ya hiyo mvua ndio sasa hiyo mti naye imeweza kung'oka. Na hivi sasa tulipo hapa tunafanya kazi ya kuhakikisha kwamba mambo imerudishwa kawaida, magari yenyewe yameweza kutolewa chini ya miti ili shughuli za kawaida ziweze kutumika, manake unaona hata hii barabara kwa sasa imefungwa. Yeah.
Wito wako kwa wananchi wakati kama huu?
Wito wangu kwa wananchi wakati wa mvua ni vizuri ya kwamba kila mtu anaweza kuwa anajua penye yuko ili aweze kuhakikisha kwamba hayuko pahali popote ambapo kunaweza kumletea madhara yoyote, manake mambo hii ya natural disasters inaweza kufanyika wakati wowote. So kazi yetu ni kuendelea kuwa rai watu kila wakati waweze kujua wakati kuna mvua kubwa waweze kuwa wanajitahadhari. Na vile vile sisi kama serikali tutaweza kufanya audit ya miti yote ambaye ni mzee, ambaye pengine imeanza kuwa wiki katika mizizi, ili tuweze kuhakikisha kwamba tumeiangalia na kuweza kufanya the right pruning, ili ikiwa na uzito kama upepo namna ile inaweza kustahimili ile mvua na upepo, ili kusiwe na janga ingine kama hii siku za usoni. Asante sana.
Kitu ya maana mtu hajakufa.
Naitwa Getao Thabanja. I'm the manager Nakuru City. And we are here because of the unfortunate incident that has happened. Kwenye mti umeangukia magari, But we thank God kwa sababu no casualties, though we also sympathize with the owners of the vehicles because like the matatu has been highly damaged and also a pickup. And I also appreciate the disaster and our emergency team zenye imekuja haraka. At least now they are trying to remove the trees from the vehicles. And from what we have observed is that this tree imeoza. It is a mature tree, but from outside you can notice that it is a rotten tree. So I feel that with the leadership of Our Excellency the Governor, we are going to ensure that we do the audit of all the trees that are within the city because they are dangerous to our residents. And I feel that we'll also engage the professionals within the Department of Environment so that we do an audit of all the trees that we have within the city. We do the replanting of those spaces. We also harvest most of the trees that have been here for ages, because now with the such rain, if at all the tree can fall on the tree, tell us that we need to caution and also mitigate more dangers for more dangers that can happen to our residents. And the residents are also here to assist. We also thank the residents of Nakuru who are here assisting, and also the way they are taking precaution. But also, I feel that it is also very good for us to also sensitize the communities on the need to ensure that if at all they see some trees that are dangerous, hanging precariously along our street, we cannot. They can also write to us for recommendation for harvesting or even trimming, so that we don't also endanger our people. So that is going to be done, and I believe that I also give the police from the governor, who have also understood about these issues, and she has also sent me here to ensure that everything is going to be handled well and our emergency team is responding well. So that is it.
Hata niko na mkubwa hapa sasa hivi nitamwambia mpaka watu angala. Mkubwa, ongea na mzee wa Ngala umwambie.